Majembe! Kilimo! Kilimo! Majembe! Majembe! Kilimo! Kilimo! Majembe! Ndugu zangu, nimewaita kwenye mkutano huu kama mlivyosikia tangazo. Nyinyi wote ni mashahidi kwamba kwenye mtaa wetu kuna tatizo linajitokeza, na tatizo hilo ni la ajabu sana.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Watu wetu wanapotea, hatujui kama watu wale wamekufa au ni wazima.
Ndio.
Ni lazima jambo hili tulipatie ufumbuzi. Nini kinasababisha jambo hili?
Kabisa.
Kweli kabisa.
Ndio. Sawa kabisa.
Nimewaita tufanye majadiliano ya pamoja kumaliza tatizo hili.
Sasa makofi kidogo, makofi.
Kwa hiyo naomba mjadala uendelee na mawazo yatolewe.
Asante sana. Sawa kabisa.
Tuanze na mama pale.
Kwanza mjumbe, nashukuru. Mimi hapa bibi yangu toka juzi amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha, sijui kafariki au la.
Nyamaza, nyamaza.
Na sijui kama yuko hai au kafariki.
Sasa mama usilie.
Nyamaza, nyamaza.
Ongea, usilie.
Jikaze, jikaze.
Mimi ninachotaka ni bibi yangu tu.
Usilie.
Nyamaza, nyamaza.
Basi tunataka tupate mwafaka wa jambo hilo. Nani mwingine hata? Ehe. Haya kijana pale.
Mimi nashukuru sana mjumbe kwa kunipa nafasi hii. Tena nashukuru sana mjumbe. Mimi kiukweli mjumbe inaniuma. Tena inaniuma sana kwa sababu ndugu zetu wanafariki na waonekana wanapoelekea. Hata maiti zao pia hatuzishuhudii.
Ni kweli.
Alafu pia na wasiwasi hata wewe mjumbe utakuwa unahusika katika hili.
Kweli.
Kwa sababu haiwezekani ndugu zetu sisi wanakufa, wewe hakuna hata ndugu yako mmoja anayekufa.
Ndio.
Iko kitu lazima tukiangalie mara mbili.
Kijana, hicho unachokizungumza ni haki yako ya kuongea. Lakini kuniambia mimi nahusika unanikosea. Kama mimi ningekuwa nahusika, nisingewaita leo hapa tupate suluhu ya pamoja. Kwa hiyo tujadiliane kupata nini tatizo na tunafanyaje.
Sawa.
Haya, Manga pale.
Ndiyo mjumbe, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuongea. Unaona hata binti hapa anashindwa kumalizia maneno yake kwa sababu bibi yake amekufa afu hamuoni.
Ndio.
Mjumbe, sisi tumekuja hapa tujaja kulombana.
Ndio.
Tumekuja hapa tufike mwafaka, tufikiane mwafaka. Haiwezekani ndugu zetu wanakufa sijui hawafi, hatuwaoni, wanapotea tu ghafla. Sisi tunataka ndugu zetu tupige nao story au kama wamekufa tuwazike. Au mnasemaje jamani?
Kweli.
Haiwezekani watu wanapotea tunashindwa kuwaona.
Ndio.
Mjumbe, sisi tunatuambia sisi tunataka mwafaka hapa bwana. Ili swala tulitatueje?
Sawa sawa.
Sababu haiwezekani ndugu zetu wanapotea tu kwa mazingira ya utatanishi.
Asante ndugu mjumbe. Mjumbe, mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao nimepatwa na hilo janga.
Sema, sema.
Umeona? Hapa nilipo mimi nina maumivu makali sana.
Ndio.
Yaani mjumbe, mimi nimekuwa ni mtu wa kutembea eti leo na kiguu kimoja kweli. Nina maumivu ya mguu nashindwa kutembea mimi.
Pole sana.
Unaona mjumbe, unaona?
Jamani, mimi nimeona kabisa.
Mwambie mjumbe.
Yaani na mtu anayeishi na hichi hili dude hili yupo. Mimi ninamjua.
Yuko hapa.
Yuko hapa hapa. Au mimi nimtaje? Nimtaje?
Ifanye hivyo. Kijiji kina kanuni na sheria. Tumesema tutakaa kama jopo tuzungumzie swala hili na maamuzi yatakayotokea ndiyo tutakayoyafuata. Tumeelewana?
Jamani tuondokeni. Jamani tuondokeni. Mnamuelewa vizuri?
Unamuelewa?
Nitaitisha tena kikao kingine kama hiki.
Tuondokeni. Tuondokeni. Wote tuondokeni. Tuondokeni, achana nayo.
Ndugu zangu, tumeitana leo hapa
Kutokana na kile kikao kilichokaa
juzi. Kijiji chetu kina matatizo ya watu kuuawa hovyo, na tumetoka kwenye mkutano ule hatujapata suluhu ya kutosha.
Sasa nimewaita hapa ili tutafute namna ya kuyamaliza matatizo haya, ili watu wetu watuelewe kwamba sisi tumefanya kazi ya kumaliza tatizo hili.
Sawa.
Kwa hiyo Bi Mafuta na Baba Mwajabu na Tosh,
Sawa.
naomba tupeane ushirikiano katika hili. Kusema ukweli, mimi nimeshangazwa sana na matukio yanayotokea hapa. Watu wote wanaokufa hawaonekani. Hii ni ajabu sana. Afadhali tungezipata maiti zao, lakini hata maiti hazipatikani. Hii ni ajabu. Sasa ni lazima hatua za haraka zichukuliwe ili kuondoa tatizo hili. Nafikiri nyinyi wote ni mashahidi.
Hata mimi mwenyekiti ameshanitokea. Mwanangu mwenyewe nilikuwa nimemwacha nje, nikasema kwa nikachukua hela ndani nitume dukani.
Ndio.
Narudi namkuta kalala chini.
Aya.
Namsogelea pale kapotea. Yaani mpaka leo wenyewe nimechanganyikiwa, sielewi nafanya nini. Yaani sielewi.
Pole sana.
Sio yeye tu, hata mimi mwenyewe mwenyekiti, yani hata sielewi.
Nakumbuka lile tukio.
Yaani kipindi namfunda mwanangu, siamini macho yangu mpaka leo hii mwanangu.
Poleni sana.
Bwana mwenyekiti,
Naam.
hili tatizo kweli lipo,
Ndiyo.
ila mimi nina wazo. Wazo langu mimi, tumtafute mtaalamu hapa kijijini, maana matatizo yamezidi sana hapa kijijini.
Mimi naafiki hilo jambo.
Mwenyekiti, kuhusu mtaalamu niachie mimi, ninamfahamu.
Naam. Sawa. Basi mimi nafikiri tusichelewe, kwa sababu tatizo hili ni kubwa na ni la msingi, ni lazima tulifanyie kazi haraka iwezekanavyo. Tukitoka hapa twendeni tukamwone huyo mtaalamu.
Sawa mwenyekiti.
Basi twende.